Na mtazamaji, habari za hivi punde ambazo zimeweza kufika katika dawati letu la habari ni ya kwamba Mama Ngina Kenyatta, mke wa rais wa zamani, aliweza kuandaa mkutano wa siri yeye pamoja na familia yake, ikibainiwa ya kwamba dhumuni la mkutano huo ni wao waweze kuamua ni jambo lipi ambalo wataweza kutekeleza kutokana na tukio ambalo liliweza kutokea siku ya Jumatatu, kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuwa akiendeleza maandamano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye Bwana Rigathi Gachagua, huku mashambulizi yakitokea katika ranchi zao zilizoko Northland jijini Nairobi. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kulingana na mwanafamilia aliyeweza kuhudhuria mkutano huo, aliweza kuthibitisha kwamba waliweza kuamua ya kwamba hawataweza kutoa taarifa yoyote ile dhidi ya shambulio ambalo liliweza kutekelezwa katika shamba hilo na kusababisha hasara kubwa katika shamba hilo. Pia wameweza kuweka wazi kwamba wataweza kushughulikia hali hiyo katika shamba lao kwa hiari na muda wao binafsi. Pia iliweza kuthibitishwa na jamaa ambaye aliweza kuwepo katika mkutano huo wa siri ulioongozwa na Mama Ngina Kenyatta. Na mbunge wa zamani ambaye yuko karibu na familia ya Kenyatta aliweza kusema ya kwamba familia hiyo imeweza kukiri athari za shambulio hilo dhidi yao. Wameweza kuamua kusalia kimya kutokana na tukio hilo na kuangalia ni yapi ambayo yataweza kujiri siku za usoni, kama ni tukio ambalo huenda likajirejelea kwa mara nyingine ama ni tukio ambalo huenda lisijirudie kwa mara nyingine. Na pia wamekiri ya kwamba wataendelea kusubiri ni jambo lipi ama ni kipi ambacho Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ataweza kusema dhidi ya serikali ya hivi sasa, pia na maandamano yanayoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.